Ukianza kwa mnyama leo sare, shida ni nini?
Game ilikuwa ngumu sana, wachezaji wamecheza kama wamechoka sana. Ukiangalia kama kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga, tumeshindwa kuzitumia. Kipindi cha pili, kipindi cha kwanza zetu wakapata nafasi moja wakaitumia, Waziri akatufunga. Kipindi cha pili tumeanza vizuri, tukasawazisha na kupata goli la ushindi. Vile vile bado tena wachezaji wakaanza kudelay, jambo lililosababisha jamaa wakachomoa na mechi ikaisha 2-2.
Na labda tuambie kiufundi, ukiangalia shida ya Simba ni nini? Inaonekana kweli wachezaji wamechoka, labda tunavyozungumzia vile wazee ni wengi au nini kinatakiwa kifanyike?
Kwa baada ya game kuisha, niliingia kwenye akaunti ya Ahmed Ally, alichokiandika nadhani na mimi na muunga mkono pale pale kwamba wachezaji tuliokuwa nao wameshafikia kwenye kilele cha mafanikio. Kwa hiyo tunahitaji changamoto mpya, wachezaji ambao bado wana hamu na mafanikio. Ukiangalia kwa mfano Enoki Inonga anavyocheza, hana mtu mbadala wa kuweza kumpush na yeye kurudisha kiwango chake cha zamani. Ukiangalia kama Che Malone Fondoh anavyocheza, wote ni design moja, yani wote ni namba 5. Kwa hiyo hata umakini wa ukabo unakuwa mbovu. Kwa mfano lile kosa kweli la Ayubu aliteleza ikamkuta Waziri Junior akafunga, lakini mabeki walikuwepo pale pale na walikuwa wamesimama. Kwa hiyo kikosi kinahitaji mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia kwa upande kama Salum Abdalla nani try again anatakiwa akae na bodi yake nzima na rais wa heshima Mohamed Dewji wajaribu kufanya mabadiliko, tuwalete wachezaji ambao bado wana hamu na mafanikio. Kwa mfano ukiangalia yani timu ikishaanza kwamba leo anafungiwa huyu, kesho afungiwa huyu, ujue tayari wale waliokuwepo wamefikia mwisho.
Kuna haja ya Chama kuondoka sasa?
Haja ipo kwa sababu wanasema ukifika juu kinachofuata kudondoka. Kwa hiyo kwa sababu ukishafika kwenye mawingu huendi popote, kinachofuata inabidi ushuke chini. Ukiangalia hata game ambazo Chama kacheza, hachezi yule Chama ambao tumemjua miaka 5 au miaka 4 iliyopita. Amebakia Chama kama Chama tu cha kawaida hichi ambacho tunacho kama CCM, Chadema, lakini sio Chama yule tuliokuwa tunamjua sisi Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Ukiangalia wachezaji wengine ambao walikuwepo, kwa mfano kama Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, wanatakiwa wapate watu mbadala na wenye uwezo. Kwa mfano ukipiga hesabu miaka 3 au 4 iliyopita tulikuwa tuna Shomari Kapombe, tulikuwa tuna Hassan Kwasi, tulikuwa tuna Gadieli, tulikuwa tuna mafurubeki ambao ni wazuri sana. Kwa hiyo changamoto ilikuwepo ni kwamba mimi nikizingua leo, kesho anacheza mwenzangu. Lakini ukiangalia watu kwa mfano kama leo naona kabisa tunahitaji ushindi, tunamuingiza Gibson Mwanuke, mtu ambaye yani hata akienda timu ya Mtibwa achezi. Kwa hiyo sasa inakuwa tabu kidogo.
Umeitazama leo Young Africans Tabora, pia umeitazama Tabora. Tabora wamechallenge Yanga.
Tabora amecheza vizuri sana. Kwa mfano ukiangalia nafasi alizotengeneza Yanga, mimi sijaona hata moja zaidi ya ile faulo. Ya ile faulo tu ambayo ikapiga Aziz Ki ndio imezaa goli, basi hakuna tena nafasi zingine. Bali Tabora amecheza vizuri sana.
Young Africans wanasema ndo tayari sasa safari imeanza na nyinyi Simba ndo hivyo tena.
Unajua za ukishaongoza kwa mfano kama hivi umeshinda mwenzio kafungwa, unaweza ukasema lolote, lakini ligi bado, na ndio maana unaweza kukuta mtu anaongoza. Kwa mfano sasa hivi yupo Azam. Sasa ukisema Azam ina maana basi tumpe kombe. Kama ligi inaishia hapa tumpe kombe, lakini bado mechi zipo, tutacheza na mimi na imani viongozi wa Simba watafanya marekebisho kwenye timu yetu ya Simba.
Labda mashabiki kwa ujumla wa Young Africans unawaambiaje?
Si tunaendelea kunywa mchuzi. Najua nyama tutazikuta chini, kwa sababu kama game hii hapa unacheza na Tabora ambao ni wageni mpaka ushikiwe, sababu hii ni kushikiwa, ina maana mpaka faulo ndio umefunga. Kwa hiyo
Kushikiwa na nani sasa?
Wameshikiwa na refa, si umeona she?